Habari yako, naamini ya kwamba ni mzima. Mungu akubariki sana kwa kutune in kwenye Divine Image, na leo Mungu ametupa neema ya kushirikiana na wewe neno la Mungu la kipekee sana. Kuna jambo moja kwenye maisha yetu kama Wakristo tunaomwamini Mungu, kuna wakati utakuta neno linahubiriwa kuhusu maadui zetu, na wengi wakisema kwamba adui yangu lazima afe kwa jina la Yesu. Unakuta tunaongozwa kwenye hayo maombi, adui yangu lazima afe kwa jina la Yesu. Swali la msingi, je, kibibilia maombi haya ni sahihi? Now, kabla tujaendelea, nataka nikukumbushe kwamba nyuma ya kamera yuko mwanamke mrembo, mke wangu mzuri, my beautiful wife Neema Daniel Kubeja, na tupo hapa Kingsway Hotel, wana vitu vizuri kwa ajili yako na unakaribishwa. Na namshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii. Baba, nakushukuru kwa sababu utatufundisha neno zuri kwa ajili yetu siku ya leo na litaweza kubadilisha maisha yetu kabisa katika jina la Yesu, amen. Na tukisoma kwenye kitabu cha Kutoka sura 22 mstari wa 18, Biblia inasema ya kwamba usimwache mwanamke mchawi kuishi. Andiko hili limekuwa likitumika sana, lakini sio tu kwa watu wachawi, lakini kwa mabosi wetu ambao wanafanya kinyume na sisi makazini, lakini pia kwa watu ambao ni washindani wetu wa kibiashara. Wakati mwingine tumekuwa tukifundishwa kuwaona ya kwamba ni maadui, kwa maana ya kwamba badala ya kufocus na vita katika ulimwengu wa roho, tuna focus na vita katika ulimwengu wa mwili. Now, nataka nikuonyeshe mfano mzuri juu ya somo letu hili. Ukisoma kwenye kitabu cha Efeso sura ya 6 mstari wa 12 na 13 inasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Mstari wa 13 unasema, kwa hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, mkisha kutimiza yote kusimama. Ukisoma kwenye mstari wa 12 unaona ya kwamba imetaja the space, imetaja the venue where we fight. Inasema ya kwamba katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo vita tunayopigana sisi, Biblia inaposema kushindana kwetu, manake huku ni namna ambako tunapaswa kushindana kila wakati. Tunapaswa kushindana kila wakati katika ulimwengu wa roho na sio katika ulimwengu wa mwili. Now, tukija kwenye swali letu la msingi, ni sahihi kumuua adui yako kwa njia ya maombi? Jibu ni hapana, sio sahihi. Zipo sababu nyingi Biblia imeeleza na ipo mifano mingi katika Biblia ambayo inaonyesha kwamba sio sawa. Unaposoma kitabu cha Daniel utaona kwamba Mungu alimuinua Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego, walikuwa juu ya wachawi wote, lakini wale wachawi hawakuuawa, waliishi nao, lakini Mungu aliwafanya kuwa wakuu kuliko hao wachawi. Tukija kwenye kitabu cha Ezekieli sura ya 18 mstari wa 21 mpaka 24 inasema, lakini mtu mbaya akighairi na kuacha dhambi zake zote alizozitenda na kuzishika amri zangu zote na kutenda yaliyo halali na haki, hakika ataishi hata kufa. Dhambi zake zote alizozitenda hazitakumbukwa juu yake hata mojawapo. Katika haki yake aliyoitenda ataishi. Mstari wa 23, sikiliza, inasema, je, mimi nafurahia kufa kwake mtu mwovu? Mungu huyo anauliza, je, mimi nafurahia kufa kwake mtu mwovu? Asema Bwana Mungu. Si afadhali kwamba aghairi na kuacha njia yake akaishi? Lakini mwenye haki atakapoghairi na kuiacha njia yake na kutenda uovu na kufanya machukizo yote kama yale afanyayo mtu mwovu, je, hataishi? Je, ataishi katika matendo yake kama yale afanyayo mtu mwovu?
Sorry, je, ataishi? Katika matendo yake yote ya haki aliyoyatenda halitakumbukwa hata mojawapo. Katika kosa lile alilokosa, naam, katika dhambi aliyotenda atakufa. Kwa hiyo tunaona ya kwamba kuna namna mbili za kuelewa maisha Mungu anavyoyatafsiri, ya kwamba unaweza ukawa ni mtakatifu sana, lakini utakapotenda uovu na Mungu anasahau yale mema uliyoyatenda, na unapokuwa ni mwenye dhambi ukatenda dhambi ukaamua kutubu, Mungu anasahau dhambi zote ulizotenda. Mungu anachukia kifo cha mwenye dhambi. Je, ni jambo jema au swali ambalo ni muhimu kujiuliza, ni jambo zuri na la kupendeza pale ambapo tunafanya kitu ambacho matokeo yake kinaukwaza, kinaumiza moyo wa Mungu? Kwa sababu unapotamka madhabahuni ya kwamba wewe adui wa jirani huyu, ukimtaja ya kwamba kama ni jirani, kama ni ndugu, andaa mazishi na nini, tunatuma neno na tunakuua. Je, ikitokea neno lako limeumba kweli yule mtu akafa, je, unaufurahisha moyo wa Mungu au unahuzunisha moyo wa Mungu? Kwa hiyo badala ya kufanya jambo lililo sahihi, watu wengi wanajikuta wanatumia madhabahu kufanya jambo lisilokuwa la sahihi. Sasa tufanye nini juu ya adui zetu? Neno la Mungu linasemaje juu ya watu wanaotuudhi? Sikiliza Mathayo sura ya 5 kuanzia mstari wa 43 inasema, mmesikia kwamba imenenwa, umpende jirani yako na umchukie adui yako. Lakini mimi, Yesu anasema, that's not David, that is Jesus. Anasema ya kwamba lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni, kwa maana yeye huwaangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Kwa neno lingine, hauwezi kuwa mwana wa Baba aliye mbinguni kama unachukia adui zako, kama hauwaombei wanaokuudhi. Huyu ni Yesu aliyesema, sio Mtume Paulo, sio Timotheo, is not anybody else. Hakuna figa nyingine, but Jesus said this, kwamba ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni, maana yake lazima muwapende adui zenu, lazima muwaombee wanaowaudhi. Kwa hiyo kama unaudhiwa na mchawi, Yesu, unaweza ukaomba ulinzi wa Mungu, unaweza ukaomba Mungu akulinde akutetee, lakini usiombe yule mtu kumuua, kwa sababu unakuwa unauudhi moyo wa Mungu. Badala yake Yesu alielekeza, akaagiza, akasema tumpende na akasema tuwaombee. Kwa nini tunawapenda na kuwaombea? Kwa sababu mtu anapofanya uovu sio yeye anayefanya uovu, ila ni roho iliyo ndani yake. Kwa hiyo Mungu anachukia dhambi, ila hamchukii mwenye dhambi, na ndiyo tabia ya uungu ambayo tunapaswa kuwa nayo. Ukisoma mstari wa 46 anasema, maana mkiwapenda wanaowapenda ninyi mnapata thawabu gani? Hata watoza ushuru je, nao hawafanyi hayo? Tena mkiwaamkia ndugu zenu tu mnatenda tendo gani la ziada? Hata watu wa mataifa je, hawafanyi kama hayo? Bali ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Moja kati ya sign kwamba wewe ni mkamilifu ni kuwapenda wa maadui zako na kuwaombea wanaokuudhi. Kwa hiyo ni makosa kumwombea kifo adui yako wa damu na nyama. Bwana Yesu asifiwe. Na mwisho kabisa, natamani tusome kitabu cha Zaburi sura ya 23 mstari wa 5. Neno la Mungu linasema, waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Bwana umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Kama Mungu anaandaa meza mbele yako kwenye macho ya watesi wako, ina maana Mungu angekuwa anafurahishwa na kufa kwa watesi wako, ambapo Biblia ya Kiingereza inasema before the eyes of my enemies, mbele ya macho ya adui zangu. Watesi ni adui, Watesi ni watu wanaotuudhi. Kama Mungu angekuwa hataki hao watesi tuishi nao, kama Mungu angekuwa hataki hao watu wanaotuudhi tujumuike nao, tuishi pamoja nao, Mungu, naambia ndugu zangu, angewaua adui. Lakini hapa Daudi anasema unaandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Maana yake Mungu anawaacha watesi ili waone namna Mungu anavyokupigania, ifanyike ushuhuda kwao. Kwa hiyo kama ulikuwa unaamini katika maombi ya kuua jirani zako, kama ulikuwa unaamini katika maombi ya kuua ndugu zako ambao ni wachawi, mabosi zako ambao wamekukandamiza, wafanyabiashara ambao wamekuzidi kwenye biashara au wametumia mbinu chafu kukuharibia kwenye biashara yako, mtu aliyemchukua mchumba wako, mtu aliyefanya hiki na hiki na hiki, nataka nikwambie ya kwamba tuliitwa kubariki na sio kulaani. Mungu akubariki sana, uwe na siku njema. Amen.